لا يزال الخير حيا لا يزال، إن في الدنيا سلاما وظلال. أخبر الأيام أنها في وصال، قم بنا وانظر.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله خير البرية أقصاها وأدناها، وهو أبر بني الدنيا وأوفاها، وأبدل الخلق رشدا من ضلالتهم وثل بالسيف لما عز عزاها. دعانا إلى الإسلام وجنبنا عبادة الأصنام، وسنمنا ذروة عز لا ترام، ونثر يافوخ الشرك نثرا ليس له من بعده نظام. فصلوات الله وسلامه عليه ما التأم شعب، وعلى كعب كعب، وألاح في الأفق كوكب، وأقام يذبل وكبكب، وآله وصحبه ومن سلك سبيلهم ما دار نجم في فلك. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. فيا دائم الخطايا والعصيان، ويا شديد البطل والطغيان، ربح المتقون ولك الخسران، ولمن خاف مقام ربه جنتان. فأوصيكم عباد الله وأوصي نفسي بتقوى الله، لأنها وصية الله في الأولين والآخرين. ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. Baada kumshukuru Allah tabaraka wa taala, baada kumshukuru Rahmani aliyetuweka kwa amani hapa duniani, na rehema na amani zimwendee amini mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu Waislamu, bila shaka wengi wenu wajua mada ambayo kwamba nataka kuiongelea, na kunao wale ambao kwamba mada yangu imewakwaza, naomba waniwie radhi. Si lengo langu kumkwaza yoyote kwa mada ambayo kwamba nitaitoa, ila biidhnillah naomba Allah ajalie yale nitakayoyaongea wale waliokwazika wafurahike, na namuomba Allah aliyenipatia taufiki kusimama leo mbele yenu. Kwa watu wengi mliokuwa na wingi wa elimu bali mlionizidi umri, nisiwe ni mwenye kupoteza wakati wenu. Namuomba anipe taufiki nifaidike mimi ninayoongea na nyinyi mtakaonisikia, na anipe ikhlas kabla sijaongea nilichokikusudia. Ndugu Muislamu, elewa ya kuwa ndiyo moto wa choma, lakini hapo hapo twakiri moto unaochoma pia unaivisha chakula. Ndiyo nina mapungufu mengi, namuomba Allah aliyenistiri anihifadhi na anisamehe makosa yangu. Lakini mada yangu ilikuwa ni nasaha yangu kwa masalafi.
Huenda labda baadhi yenu wakasema sisi sio masalafi, na hakuna atakayesema maneno haya isipokuwa ima hawajui masalafi ni kina nani au siye mtu wa kheri. Kwa sababu tukisema masalafi hatukusudii watu fulani wala kipote fulani, tunamkusudia yoyote anayetaka haki na yoyote anayetaka kumuiga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huyo atabakia ni salafi. Lakini kwa sababu tumeleleka katika maisha ya kuelewa watu fulani ndio masalafi, ndo moja kwa moja mada yangu nilivyoiweka, watu wakasema na kusudia watu fulani. La, namkusudia yoyote anayetaka haki. Mtu muovu kufanya maovu si aibu kwake, lakini mtu anayekuwa yeye ni mwema kufanya maovu ndio aibu zaidi kwake. Kwani doa katika nguo iliyokuwa nyeusi huwezi ona, kwa sababu tayari nguo ni nyeusi, lakini katika nguo iliyokuwa nyeupe doa ndio huonekana vizuri. Sasa nitawaombeni msiangalie anayeongea, mwenda labda kuangalia kwenu anayeongea ikapelekea kutomuelewa anayoyakusudia na kutoikubali haki. Lakini tu nawaombeni, mizani yetu ni mbili tu, kitabu cha Allah na sunna yake. Muipime haki itakayoongelewa kabla ya kumpiga vita na kumpinga yule anayeongea, kwa sababu natumai ya kuwa mimi si muovu kushinda Iblis alayhi laana. Lakini Iblis aliposema jambo la sawa hakuangaliwa ni nani amesema, iliangaliwa ni kitu gani amesema. Na Mtume akasema kumwambia Abu Huraira, sadaqaka wa huwa kadhub, si kadhib, kadhub. Amekwambia ukweli, si muongo, ni jirongo. Pamoja na kuwa amekwambia ukweli, lakini asili yake ni jirongo. Ndugu Islam, uelewa wa watu wengi wanafahamu ya kuwa mtu aliyokuwa na elimu chache hawezi mpatia nasaha yule aliyokuwa na elimu kubwa. Na huu ndio uelewa mbaya, ikawa wengi wetu hatutaki kusikia nasaha, ikawa kiziwizi kilichotuziwia tusisikie nasaha ni kuulizia background ya yule anayetoa nasaha. Na hapo ndipo tutafanana na tabia ya Firaun alayhi laana, alipojiliwa na Musa akamwambia inni rasulullahi ilaikum. Firaun hakuangalia anachoongea Musa, aliangalia background ya Musa, akamwambia alam nurabbika fina walida walabithta fina min umrika sinin wa fa'alta fa'lataka allati fa'alta wa anta min alkafirin. Lakini Musa alikiri makosa na kusema fa'altuha idhan wa ana min ad-dallin. Sasa ndugu Muislamu, tusiangalie mtu yuwatoka wapi, kwanza tuangalie mtu amesema nini. Tusipime kiasi cha mtu cha elimu, kwani kupotea kwa watu haisababishwi na ujinga, na kuongoka kwa watu haisababishwi na wingi wa elimu ya mtu, kwani aliyopotezwa na Allah ni yule mwenye elimu. Someni Qur'an, afaraaita man ittakhadha ilahahu hawa wa adallahu Allah ala ilmin, si ala jahlin, ala ilmin. Allah amempoteza pamoja na elimu yake pindi tu alipofanya Mungu wake ni matamanio yake. Ndugu Waislamu, eleweni ya kuwa Ahmad ibn Hanbal kilichompelekea awe na msimamo wa haki baada ya kupewa mtihani uliokuwa mzito ni mtu ambaye kwamba ni mwizi. Si mwizi tu, Jambazi, si jambazi tu, mlevi, ndo alimfanya Ahmad ibn Hanbal abakie katika msimamo. Kwa sababu mtoto Ahmad ibn Hanbal, Abdullah ibn Hanbal, yeye alimsikia sana babake akisema rahimallah Abul Haytham, Allah mrehemu Abul Haytham. Naleta hichi kisa mujue sio siku zote alioongoka ndo lazima wapatie nasaha. La, mara nyingine hata aliopotea yuweza kupatia nasaha na kusaidia. Huyu Abul Haytham mtoto alipomuuliza babake, mbona umuombea dua sana? Je, huyu ni katika wasomi? Akasema la, nilipoingizwa jela wakati iko fitna ya kusema watu wasema kwamba Qur'ani si maneno ya Allah, Qur'ani ni kiumbe cha Allah. Na Ahmad ibn Hanbal asema Qur'ani ni maneno ya Allah, wa in ahadun minal mushrikina istajaraka faajirhu hatta yasma'a kalam Allah. Sasa hapo Ahmad atakakuhukumiwa na kupigwa, alikuja huwa Abul Haytham akamwambia, najua una ilmu kuniliko, lakini naomba usikie haya yangu nitakao kueleza. Mimi ni Abul Haytham, mtu ambaye kwamba ni tariq qati'u tariq, mtu ambaye kwamba ni sharibul khamr, mtu ambaye kwamba ni sarik. Katika diwani ya khalifa imeandikwa kwamba mimi nimepigwa zaidi ya mijeledi 18,000 kwa uovu niliofanya, nayo ni kumtii shetani. Nikasubiria kwa mateso hayo pamoja na kuwa niko katika batil. Je, wewe ambaye kwamba uko katika haki, kwa nini usisubirie mateso utakayopata wakati wewe uko katika haki? Maneno haya yakampatia thabat. Kila kipigwa yakumbuka yule katika batili amesubiri, katika kumtii shetani amesubiri. Kwa nini mimi katika kumtii Rahmani nikose subira? Haya ni maneno yaliyobakia katika kichwa chake. Ndugu Waislamu, ni kweli siku zote tunatakiwa tujue ya kuwa mara nyingi uharibifu unapatikana kwa kuwa sote hatujitambui. Mara nyingi uharibifu wapatikana kwa kuwa watu hawajitambui. Ukitaka kugundua haya, sisi twasema Mombasa ni mji wa Waislamu, lakini ni juzi tu si mbali ilipokuwa Christmas, Mombasa utadhania ni sehemu ambayo kwamba hakuna Waislamu ndani yake. Mabichi Waislamu walijazana, sehemu za starehe na anasa Waislamu walijazana, na hapa ndipo twasema mji wa Waislamu. Hili latujulisha nini? Latujulisha sisi bado hatujitambui ni kina nani. Mwanafunzi alipoelewa yeye ni mwanafunzi, alijua yotakiwa avae vipi. Na dereva wa matatu alipojua yeye ni dereva, alijua yotakiwa avae vipi. Na siku zote mwanamume akijijua ni mwanamume atajua yotakiwa avae vipi. Lakini kwa sababu tuko wakati hata wanaume bado hawajajijua kama wao ni wanaume, ndio maana wakavaa vipuli, bangili na mikufu, kwa kuwa bado hawajakiri wao ni mwanaume. Kwa nini nasema haya? Kwa sababu siku zote ukijijua wewe ni nani, utajiuliza majukumu yako ni gani. Lakini tumekosa kujua majukumu yetu kwa sababu tu tumekosa kujijua sisi ni kina nani. Sasa ni lazima ujijue wewe ni nani, ndio ujue majukumu yako ni gani. Ni kweli Waislamu, ni kweli siku zote haki na batili haiwi pamoja. Ikija haki batili inaondoka, na ikija batili haki itafanyaje? Itaondoka. Tunasema ya kuwa usiku na mchana huwi pamoja, giza na mwangaza haliwi pamoja, lakini tu tumesahau kitu kimoja: giza na mwangaza haiwi pamoja, ila kila kitu kina wakati wake. Hakuna siku mwangaza utakuja saa 6 usiku, wala hakuna siku usiku utakuja saa 7 mchana. Kila kitu kina wakati wake. Haimaanishi ya kuwa wewe ukiwa katika haki moja kwa moja utatengeza jamii. La, hii haki inahitajika vitu vitatu ndani yake.
Uwe katika haki, useme haki wakati wa haki, sehemu ya haki, kwa njia ya haki. Useme haki wakati inapofaa kusema haki, na useme haki kwa njia inayofaa kusema haki, na useme haki kwa namna inayofaa kusema haki. Na hivi vitu vitatu ndio wengi wetu tumekosa. Tunasema haki ndiyo, lakini haki yetu yaharibu mara nyingi kuliko kutengeza. Mara nyingi sana. Angalieni Allah katika Qur'an amesemaje? Wama kana rabbuka liyuhlika alqura bidhulmin wa ahluha muslihun. Kwa nini anasema muslihun? Hakusema salihun, amesema muslihun. Qur'an yetu tuifahamuni. Allah hakuwa ni mwenye kuangamiza mji na watu wa mji ni wenye kutengeza mambo, si wema, ni wenye kufanya wengine pia wawe wema. Leo Allah angesema ahluha salihun, tungeelewa hata kukiwa na watu wema tumesalimika sisi kuangamizwa. Lakini watu wema wawe hawachangii wengine kuwa wema, tutaangamizwa hivyo hivyo pamoja na mema yetu. Tunachotakiwa ni sisi tuchangie wengine wawe wema. Dini yetu haikuja kwa maslahi yako tu, la, ilikuja kwa maslahi ya jamii. Usiangalie mimi niko katika haki, jiulize ile haki uliyoiona wewe umechangia vipi mwingine aione hiyo haki. Wallahi nasikitika kusema maneno haya. Vijana wengi wengi sana wametambua ya kuwa haki na usawa uko sehemu mbili. Naeleweni vizuri tafadhalini, sikusudii ubaya. Vijana wengi leo wakiongoka wanaelewa haki iko kwa nguo kuweka fupi na kufuga ndevu. Wengi, sisemi haya kukejeli wanaoyafanya, la, wanafanya haki na sawabu. Lakini eleweni, kanzu ikiwa fupi na ukifuga ndevu na mtu kuwa na tabia njema, ipi ndo bora katika haya mawili? Bila shaka tabia njema ndio itamfanya adui wako wa jana kuwa kipenzi chako kesho. Bila shaka tabia njema ndio itamfanya kafiri kuwa Muislamu. Lakini niambieni nyinyi, haya tunayokimbilia kuyafanya inawalingania vipi maadui zetu kuwa vipenzi vyetu baadaye? Eleweni ya kuwa kumwacha asiyekuwa Muislamu kufa aliyakuwa si Muislamu si jambo analolipenda zaidi Allah kushinda kumfanya asiyekuwa Muislamu kubadilika apende Uislamu. Na hapa ndipo mtaelewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tabia yake ilikuwa gani. Mara nyingi tukiwa na si watu kuwa na tabia njema, huwa tuwakusudia waovu wawe na tabia njema, lakini mara nyingine huenda ikawa waliokuwa waovu wakakataa mema yetu kwa ile njia tunawafikishia mema. Wengi tusema tumewanasia wakubali haki, lakini tatizo si mtu akubali haki, tatizo ni mtu akubali usulubu unaotumia kumfikishia haki. Hapa ndo kuna shida. Iblis alayhi laana, pamoja na kuwa ni Iblis, alipotumia usulubu mzuri, alipotumia maneno mazuri, pamoja na kuwa amelingania batil, ilichangia Adam kupotea. Allah anasemaje katika Qur'an? Iblis anawaambiaje? Hal adullukuma ala shajaratul khuldi wa mulkin la yabla. Na mwisho akamwambiaje? Akamwambia inni lakuma laminan nasihin, mimi ni wenye kuwa nasihi nyinyi. Na saa mbaya iliyotoka kwa mtu mbaya aliyotumia uslubu mzuri kaathiri kwa mtu mzuri. Sasa ni lazima tutumie njia mzuri ili kuongoza watu. Wengi wamejiuliza, kwani huyu kijana amekosa mada ya kuongea? La, sijakosa mada ya kuongea. Lakini kwa nini naongea maneno kama haya? Ni kwa sababu leo imekuwa katika jamii mtu akisoma na akijua haki ndo sababu ya yeye kutengamana na yule aliyokuwa akimpenda na kumheshimu, kwa sababu amejua haki. Vijana wangapi tuwajua walikuwa wakipiga chini magoti yao kwa mashehe wetu wakisoma, lakini walipopiga hatua mbili wakaona wameweza kupanda membar kama mashehe wao, wameweza kuketi mbele ya jamii kama mashehe wao. Hapo ndo mimi nasema movie ya Kichina ilifanyiwa kazi, kwa Kwa kuwa siku zote ekta haonekani mkali mpaka pale atakapomuua master, na hivyo ndivyo tunavyojua. Sasa Waislamu, mimi natoa nasaha, ni lazima sisi tuifuate haki, tumuige Mtume, kwa sababu siku zote ukijiita wewe ni salafi, wewe wafuata masahaba, wewe wamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, tambua unachokifanya unapatia taswira jamii kwamba mtume wenu alikuwa hivi. Sasa ukifanya sawa, jamii itaelewa kwamba mtume wenu alikuwa sawa. Ukifanya vibaya, mtume atahukumiwa mabaya, na mabaya ni yako, si ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumama ibn Uthal, sikieni tabia ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumama ibn Uthal ni mtu aliyeua masahaba wengi. Mtume mwaka wa 6 akaandika barua kwa viongozi wote wa Kiarabu na Kiajemi. Miongoni mwao ni Thumama ibn Uthal, kiongozi wa Yamama aliyokuwa Yemen. Akapeleka barua yake. Thumama alipopata ile barua alimuua mtumwa, na siku zote mtumwa hauawi. Hakumuua shekhe wa leo, alimu wa leo, ameua sahaba. Na baada hapo mtume akasema damu ya Thumama ibn Uthal ni halali, kila mmoja akikutana naye muue. Siku miongoni mwa siku akaamua atoke kwenda kuhiji. Njiani akakutana na pote la mtume la vita, kwa sababu hawamjui, walimvamia wakamteka nyara, wakamleta kwa mtume, wakamfunga katika nguzo ya msikiti. Mtume alipokuja kumuona akauliza masahaba, atadruna man hadha, mnamjua huyu ni nani? Akasema la. Akasema innahu Thumama ibn Uthal, huyu ndo Thumama huyu. Sema hamna shida. Akaenda kwa familia yake kuamrisha, andaeni chakula alishwe mtu aliyoua sahaba, masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalieni tabia. Akaamrisha ngamia wake akamuliwe maziwa aletewe mtu aliyoua masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kweli Allah alishasema, wala yajrimannakum shana'anu qaumin an saddukum wala yajrimannakum shana'anu qaumin alla ta'tadu i'dilu alla ta'jilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Isichangie maudhi na hasira za watu wanaowafanyia nyinyi kuwapelekea nyinyi msifanye jambo la sawa na uadilifu. Amefanyiwa ubaya lakini bado yafanya jambo la sawa. Baadaye anamuuliza Thumama ibn Uthala, niambie nikufanyeje? Thumama anamwambia mambo matatu: in taqtul taqtul dha damin, wa in tun'im tun'im ala shakir, wa in kunta turidu malan fasal tu'ta. Ikiwa utamuua utamuua mwenye damu. Mwenye damu kwa hali mbili, kwa kuwa yeye amemwaga damu na yeye kiuani uadilifu. Ukimuua umemuua mwenye damu kwa kuwa yeye ni mtu wa thamani kubwa kwa jamii yake. Damu yake si damu ya kawaida, ni damu nzito yenye thamani. Wa in tun'im, na ikiwa utaneemesha unifanyia leo kuwa sawa na mazuri zaidi, tun'im ala shakir, unamneemeshea mtu mwenye kushukuru. Wa in kunta turidu malan fasal tu'ta, na ukitaka mali uliza, utapewa kiasi unaotaka. Siku ya kwanza majibu yake ni haya, siku ya pili majibu yake ni haya, siku ya tatu majibu ni haya. Kama mimi na wewe tumempata mtu kama huyu, tungemwachia amalize siku tatu kweli? Hata dakika tatu angemaliza. Kwa sababu sisi twapenda dini kihamasa, hatupendi dini kiusawa wa dini ilivyo. Siku ya tatu Mtume anamwambia mwacheni Thumama aende zake. Chanena. Si ashasema intuni mtuni ala shaki. Chanena aende naye. Akaenda zake, baadaye akaoga akarudi. Akasema nashuhudia la ilaha illa Allah wa anna Muhammad rasulullah. Mtume akamwambia Thumama, kimekuzuia nini wewe usifanye hivyo mwanzo? Sema watu wangu wangeona nimefanya hivyo mwanzo, wangejua nimesilimu kuogopa kuuawa. Nikataka uhuru wangu ili wajue nimesilimu kwa khiari yangu. Angalieni tabia njema imefanyaje. Lakini kitu kilichonipelekea nitoe mada na sawa kwa masalafi ni kwa kuwa shekhe yanaojiri ni mazito mno. Kuna kijana mmoja amenieleza na nasema haya sizui, ni ukweli na Allah ni shahidi.
Nikiwa msikitini natoa khutba mbele yenu, ameniambia amesoma miongoni mwa marakiz za masalafi, aliwahi kosea kosa fulani, hiyo ikapelekea ndugu yake aambiwe amfanyie muqataa ndugu yake, baba moja mama moja, watengane, asimuulize chochote, asiongee naye chochote. Hilo ni dogo, bali ikapelekea baba atenganishwe na mtoto wake, kwa sababu mtoto ameshakuwa hizbi. Mtoto asema naishi na babangu nyumba moja sehemu moja, lakini mwezi mzima babangu aniongeleshi chochote zaidi assalamu alaykum wa alaykum salam, kila mmoja ya'malu ala shakilati farabbukum a'lam biman huwa ahda sabila. Ndugu Waislamu, ikiwa saa hii moto wawaka na chakula hakijaiva, tambueni tukingojea moto uzime, majivu kamwe hayataivisha chakula. Mara nyingi tusema achaneni na hao shauri zao, lakini subhanallah, eleweni, ukinyamazia kuna madhara mazito yatakuja mbele ya safari. Imekuja huyu la inni la a'lamu anna abi min almunafiqin, mimi najua babangu ni katika wanafiki, bal ra's almunafiqin, bal ni kichwa cha wanafiki. Fa idha amartani an atiyaka bi ra'sihi la fa'altu, ukiniamrisha nikuletee kichwa cha babangu, basi haraka sana utakiona mbele ya macho yako. Huyu ni mnafiki. Lakini angalieni Mtume alimwambiaje? La bal burra abak, usifanye hivyo, bal kuwa mwema kwa mzazi wako. Hii ndio usalafia tunaohitajia, uliokuwa na tabia njema kwa jamii. Sio leo mtu akitaka ajulikane salafi hamsalimia aliyokuwa mkubwa, hamsalimia anaidhania amepotea. Ukivaa isbal la usalimiwi, bali yafikia hali mtu akisalimia ukajibu salamu, mtu akwambia la, sije kusalimia wewe wala sihitaji ujibu salamu yako. Hiyo ndo hali ya Mombasa ilivyo. Waman katama daahu katala. Eleweni, na mtu akificha maradhi yake, kwanza yeye ndiyo atakayeuawa na hayo maradhi. Kwa hivyo chague mbili, tutibu ama tuache itubuke. Tutibu ama tutubue, moja katika mawili tu. Na tunatakiwa ikiwa tunahitaji kutibu tuwe na subra. Angalieni Aisha radhiallahu anha, Mtume sallallahu alaihi wasallam amejiliwa na wanafiki, amejiliwa na Mayahudi. Mayahudi wakamwombea Mtume maangamivu, akamwambia Mtume, assamu assamu alaika, mauti yawe juu yako, maangamivu yawe juu yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam akajibu akasema wa alaikum. Hakusema wa alaikum assam, amesema wa alaikum. Na lau angesema wa alaikum assam ingekuwa ni uadilifu. Yeye ameniombea maangamivu na mimi nimemwombea maangamivu. Lakini kwa sababu hawa ni mitume wamehifadhiwa na maneno machafu. Angalieni Isa ibn Maryam anakutana na nguruwe, si binadamu, nguruwe. Anamwambia nguruwe, infidh bisalam, nenda na amani wewe. Watu washangaa, takulu hadha likhinzir, unamwambia nguruwe maneno kama haya? Akasema naam, fa inni akhafu an uawida lisani mantiqa su, hakika mimi naogopa kuzoesha ulimi wangu matamshi machafu. Naogopa kuzoesha ulimi wake matamshi machafu mpaka yuongelesha wanyama najisi maneno mazuri, ili ikiwa ameweza kumuongelesha mnyama asishindwe kumuongelesha binadamu maneno hayo. Kul liibadi yaqulu allati hiya ahsan wa qulu linnasi husna innal mu'min laysa bita'an wala bila'an wala bilfahishi wala bilbadhi. Sasa Mtume alipojibu Mayahudi wa alaikum, Aisha alikasirika sana. Hawa wanamuombezea mume wangu maangamivu na mtume wetu maangamivu. Mtu Aisha akasema bal alaikumus samu wa ghadiba Allahu alaikum wa la'anakumullah, nyinyi ndo maangamivu yawe juu yenu na Allah akasirikia nyinyi na Allah walaani nyinyi.
Mnadhani Waislamu haya maneno amesema Aisha ni ya urongo? La, ni maneno ya kweli yako katika Qur'an. Wa ghadiba Allahu alaykum, Allah asema wa ghadiba Allahu alayhim, Allah amewakasirikia Mayahudi, walaanahumullah, na Allah amewalaani Mayahudi. Kwa hivyo hajakosea Aisha kusema hivyo, amesema kitu kiko ndani ya Qur'an, na hawa ndio walioanzisha hayo kuja na maneno machafu. Lakini angalieni Mtume anamwambiaje Aisha? Ya Aisha, alayki birrifqi wallin wa iyyaki wal'unfi walfuhshi. Ewe Aisha, ni juu yako uwe na upole na ulaini wa maneno, ole wako kuwa na ukali na maneno mazito. Anamwambia Aisha awe na maneno matamu na Mayahudi. Leo sisi tumekosa kuwa maneno matamu na Waislamu, tumekosa kuwa na maneno matamu na mashekhe wanaotufundisha dini yetu. Kweli hatuhitajiki kunasihiwa? La, tuhitajika kunasihiwa. Baada hapo Aisha kukubali hivi hivi, akamwambia Rasulullah, alam tasma madha qalu anki, hujui wamesema nini kukuhusu wewe? Akasema bala sami'tu, ndio nimesikia. Wa alam tasma'i madha ajabtuhum, na wewe hukusikia mimi nimewajibu nini? Asema nimesikia. Sasa mbona tena mimi sishawajibu? Akasema wayustajabu li fihim wayustajabu Allah, Allah anasema wayustajabu li fihim wala yustajabu lahum fiya. Allah anajibu maneno yangu na maombi yangu kwao, wala Allah ajibu maneno yao na maombi yao kwangu mimi. Yani walioniombea maangamivu mimi siwezi angamia, mimi ni mtume wa Allah, na nilichokijibu mimi Allah atakijalia kio kwao. Kwa hivyo yatosheleza kuwa mpole. Huyu ndio mtume, kila mmoja anadai ya kuwa yomwiga, lakini eleweni ya kuwa majina yetu hayatatufanya kamwe tuwe na tabia mzuri ikiwa hatutamuiga kikweli kweli mtume wetu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ndugu Muislamu, nitamaliza na haya mawili. Siku zote ikiwa wewe unataka kumnasihi mwenzako na kumuongoza mwenzako, angalia wakati maalum, sehemu maalum, natumia njia maalum. Sehemu nzuri, wakati mzuri, njia mzuri. Tunafahamu ya kuwa jihad iko katika dini yetu, lakini tufahamuni ya kuwa hata hii jihad ilipitishwa sehemu nne kuwa ndo jihad, haikukurupukwa hivi hivi. Kwa hivyo siku zote haki lazima ichukue hatua moja baada nyingine, na ukikosa uslub utabakia wapigania haki, na kupigania kwako haki ndo ikawa ni njia pekee ya kueneza ufisadi katika umma, pamoja na kuwa wasema wapigania haki. Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala alipita mahali na wenzake, akaona watu wanakunywa pombe, akapita tu, hakusema chochote. Na Mtume asema man raa minkum munkara falyughayyirhu biyadihi fa in lam yastati fa bilisani fa in lam yastati fa biqalbi. Hakusema chochote. Wenzao wakamwambia, ya Ibn Taymiyyah, ama raaita ma yafalu haula alqaum, hujaona wale wanafanya nini? Sema bala raaitu, nimeona mimi. Mbona hukuwakanya? Sema la, wale watakiwa waendelee kunywa pombe ndio bora zaidi. Subhanallah, kunywa pombe ni makosa. Ibn Taymiyyah asema wale watakiwa wanywe pombe ndio bora zaidi. Hau kwa namna gani? Asema kwa sababu wakinywa pombe watalewa, wakilewa watalala, lakini wasipokunywa pombe wakawa wazima wa akili, wataenda kuvamia watu wawapokonye haki zao. Kwa hivyo bora dhara dogo litakalowadhuru wao peke yao kuliko mimi ni wazuie wasinywe pombe kisha wakiwa wazima wawe na nguvu ya kuvamia watu. Angalieni hikma, angalieni maslahi katika jamii. Wameangaliaje wasomi? Leo watu wakimbilia maslahi madogo, waleta madhara makubwa.
Wakimbilia maslahi, haki haki haki, waleta madhara wanaopendana kuchukiana kwa sababu ni dini. La, hiyo si haki, si sawabu. Tuangalieni usawa uko wapi. Lengo si kumketisha mbali muovu, lengo ni kufikiria huyu muovu vipi atakuwa sawa. Ni wangapi tuliowatenga sasa hivi wamekuwa wema kwa sababu wametengwa? La, sasa imefikia wakati kila mmoja afanye anavyotaka, usiniambie chochote, nisikwambie chochote. Kullu ya'malu ala shakilati la tusaluna amma naf'al wala nusalu amma taf'alun. Hiyo ndo hali imefikia. Angalia Ibn Taymiyyah ameangalia maslahi na dini hii. Ad-dinu mabniyun ala al-masalih fi jalbiha wad-dar'i lil-mafasidi, fa in tazahama adadu al-masalih yuqaddamu al-a'la min al-masalih wa ضده تزاحم المفاسد يرتكب الأدنى من المفاسد. Mwisho kabisa Waislamu, dini yetu imeamrisha mwovu apendwe, mwema apendwe na mwovu achukiwe. Hii ni dini yetu, lakini watu wamepitiza mipaka. Wamepitiza mipaka kwa sababu hata yule ambaye kwamba ni mwovu atakapokuwa mwovu akose mema yote, lakini awe na jema moja tu la kuwa na imani. Tuelewe pia hili tutafaa tumlipe nalo. Atakayetuweka wazi zaidi ni Ibn Taymiyyah. Anafunga hutuba yangu, ya kuongelewa ni mengi, lakini wenye akili machache yawafahamisha mengi mazuri. Anasema Ibn Taymiyyah, idha ijtamaa fi ar-rajuli al-wahidi khairun wa sharrun wa fujurun wa ta'atun wa ma'siyatun wa sunna wa bid'a. Leo kila unamsikia yule ni hizbi bid'a, yule ni mubtadi, yule amepinda, yule amepotea, yule yuko hivi na vile. Tusikie Ibn Taymiyyah anasema ikiwa mtu mmoja yuko na mambo mawili, yuko na zuri na baya, yuko na jema na ovu, yuko na sunna, yuko na bid'a, tutamfanyaje huyo mtu? Tutamtenga, tutampiga vita. Angalieni dini iliyokuwa na uadilifu. Leo inafikia hali mtu yomwacha Muislamu mwenzake amsalimii, na hapo mbele kuna kafiri yuenda kumwamkua na kumkumbatia, alafu mtu asema hii ndio dini. Ya laita qaumi ya'lamun. Sasa Ibn Taymiyyah huyu tutamfanyaje? Yuko na yote mawili. Anasema fayajtamiu fi shakhsi alwahidi, asema istahaqa min almuwalati wathawabi biqadri ma fihi min alkhair. Mtu kama huyu itatakikana apendwe na afanyiwe mazuri kulingana na kiasi alichonacho katika khairi na mazuri na mema. Wastahaqa min almuadati waliqabi biqadri ma fihi min ashar, na hivyo hivyo atastahiki achukiwe na adhibiwe kulingana na kiasi cha yale maovu aliyokuwa nayo. Yuko na maovu na mema, apendwe kwa mema yake na achukiwe kwa maovu yake. Ni nani atakayejua ni namna gani tutampenda huyu kwa mema yake na tutamchukia kwa maovu yake, isipokuwa wenye elimu? Na leo sisi tusiokuwa na elimu ndio tutakimbilia kutekeleza mambo kama haya, wakati hatujui kina ufahamu wetu utakikana uwe vipi. Anapiga mfano, anaendelea kusema fayastamiu fi shakhsi alwahid, mtu mmoja anakusanyika na mambo mawili. Mambo mawili, moja litapelekea akirimiwe na lingine litapelekea atwezwe. Akasema mfano wake ni mwizi aliyokuwa fakiri, atapelekea atwezwe kwa kukatwa mkono wake kwa wizi wake, na ufakiri wake utapelekewa yeye afanyiwe mema kwa kupatiwa mali katika Baitul Mal. Hii ndo haki. Usiwe wewe kama fundi saa watumia jicho moja tu kumwangalia mtu, angalieni mengine. Anasema Muhammad ibn Sirin, dhulmun li akhika an tadhkura aswa ma ta'lamu minhu wa taktuma khaira, ni kumdhulumu ndugu yako utaje maovu yake na usahau mazuri yake. Sasa Uislamu, muumini aliyokuwa na maovu tumpende na tumchukie. Ibn Uthaymeen aliulizwa vipi tutampenda na tutamchukia? Akajibu maneno mafupi, time imekwisha. Akasema ni mfano wa dawa. Dawa ni chungu. Mara nyingi uchungu wa dawa na harufu ya dawa ya kupelekea uchukie dawa, si ndio? Lakini pale unapojua dawa hii biidhnillah ni sababu ya mimi kuponya, upande huo unakupelekea pia upende dawa. Kwa hivyo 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 muumini mchukie kwa maovu yake, Na ikiwa hana mema, mpende tu kwa imani aliyokuwa nayo. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid.